Barabara barabara kabisa. Ni asubuhi ingine njema, Mungu ametuamsha tukiwa wazima. Kwa uwepo wa Mungu, hakika ni neema zake Mungu ametuamsha siku ingine kama leo. Imekuwa ni muda mrefu hatujapatana katika live YouTube, katika Facebook. Kwanza nawashukuru kwa ile kazi mzuri mnayofanya. Kwa vile tu wengi wetu wamenifollow, wamenisubscribe. Nasema tu ni asante. Ni asubuhi ingine njema ya mwezi, ya wiki, mwezi ni wa Disemba. Wengi wako na mambo mengi, wengi wamejiandaa kusafiri. Katika hiyo jambo, naomba Mungu wa rehema akaweze kuwatia nguvu wenye mko na safari. Mungu akawalinde na akawazidishie. Najua mwaka ikifika hapo mambo yanakuanga mengi. My fans, Mungu awabariki sana. Hii ni asubuhi ingine nimekuja kushuhudia vile Mungu amezidi kunitendea. Ukiniangalia ni asubuhi asubuhi, nashukuru Mungu kwa yale amenitendea. Hakika haijakuwa rahisi kufika hapo vile tulianza mwaka. Wengi wamepitia hali ngumu ya kimaisha, wengi wamepitia hali ngumu ya kimaisha. Wengi wamekuwa wagonjwa, wengi wamepitia hali tu, lakini Mungu ametuhifadhi na akatutia nguvu. Nimekuja tena nikisimama na ile Mathayo 17 verse 7 inasema, mti mwema huzaa matunda mema na mti mwovu huzaa matunda maovu. Sijui ndugu dada, umekuwa ukipitia hali gani? Mamako ni mgonjwa pale, ndoa yako iko na issue. Cha muhimu uzidi kuwa na imani na Mungu atakutendea yote. Kumekuwa na changamoto. Wengine hawajui watoto wao watajoin shule vipi. Acha nikwambie, kule Mungu amekuwezesha ukaona hii mwezi wa mwisho wa mwaka. Huyo Mungu bado ndiye atakurehemu na akutie nguvu. Atakudhibiti. Ukisoma Petro 5 verse 10 inasema, kuteswa ni kwa muda kidogo, bali yeye atatuchukua na atudhibiti na tutie nguvu. Mpendo, haijalishi unapitia yapi, cha muhimu jitie nguvu. Petro wakati walikuwa pale gerezani, waliweza kuomba, milango ikafunguka. Hata wewe hiyo mambo unapitia, hali ngumu ya financial breakthrough, hauna kazi, hata hujui ufanye nini. Mungu alikulinda kutoka wakati wa corona mpaka sasa hivi. Hakika huyo ni Mungu. Umeamka ukiwa mzima. Kuna mwingine ako mahali pale ako hospitalini. Wapendwa, kile ile amana naweza kuwatii. Tuzidi kuombeana, tujitwige hiyo mzigo, tuombeane. Wewe umebarikiwa na unaona mwenzako pale hana, jitolee tu kubariki wenzako, Mungu atakuzidishia. Usikuwe na nyingi na mwenzako anateseka. Jifunze tu kutoa, jifunze bado kufanya kazi ya Mungu mahali unashiriki. Kumbuka bado kufanya kazi ya Mungu. Usibarikiwe wenzako wakateseka, usibarikiwe wenzako wakapitia hali ngumu ukiwa. Kitu kingine, msimu ni wa Christmas. Kingine tuzidi kuombeana. Ukipata mwenzako hana sikukuu, tupie tu kitu. Nasema ni asante kwa vile Mungu amezidi kututendea. Ni wengi tulianza na wao, lakini we Mungu amekuwezesha vile ulivyo, neema yake. Na kuombea mahali ulipo, Mungu akazidi kukuzidishia. Uende ukaone baraka za Mungu zile amekupa. Daudi anasema, maandiko ya Zaburi 121, I think hapo. Enda ukasome hapo na Yeremia 29 verse 11. Ukaone yale mawazo Mungu anayokuwazia. Ndugu mpendwa, haijalishi kazi iliisha, haijalishi mahali ulipo ni kilio, haijalishi ndoa yako iko na issue, haijalishi ile hali unayopitia, mbali na kuombea huyu Mungu akushike mkono. Nikimalizia nasimama na maandiko Marko 9 mstari wa 23 inasema, Yesu Yesu akawaambia, mkiweza yote yawezekana kwake aaminiaye. Unasikia hiyo maandiko? Marko 9 mstari wa 23. Yesu akawaambia, mkiweza yote yawezekana kwake, mkiweza yote yawezekana kwake aaminiaye. So hiyo issue ambayo inakusumbua, mwamini Yesu, itawezekana. Huyo ni Marko Mtakatifu mstari wa 9 mstari wa 23. Yesu akawaambia, mkiweza yote yawezekana kwake aaminiye. Ubarikiwe, mkuwe na wiki njema na weekend yenye mafanikio, na wawishia Christmas njema. Mubarikiwe na mzidishiwe kabisa, na Mungu awabariki. Kile ya muhimu, mzidi kusubscribe my YouTube channel, tawaletea mambo mazuri hapo. Ni mipango tu. Wale mmeweza kunisubscribia, Mungu awabariki, awabariki kabisa. Haijakuwa rahisi, mahali nimefika hakika ni neema tu. Nawatakia siku njema, mbarikiwe na mkuwe na weekend njema na wiki wa Disemba njema. Bado tutapatana tena soon. Kuna video ndalete na itakuwa ya baraka. So mbarikiwe sana na Mungu anawapenda, nawapenda. Shalom, shalom. Thanks my fans. Mungu awabariki.